Wana Fuse, hii ni Fuse Tech na leo tunakuja kufanya unboxing. Nina bidhaa mbili ambazo naziongeza kwenye studio, lakini pia ningependa kushare na nyinyi ili mpate kufahamu. Tuna this baby. This baby wengi tunaifahamu DJI. DJI wana Osmo Pocket 3, lakini recently wametoa 4 na wamekuja wametoa 4 Pro. Mpinzani mkubwa wa DJI ni Insta360. Sasa Insta360 amekuja amekopi DJI Osmo Pocket 4 Pro ambayo yenye dual lens, na yeye amekuja na Insta360 Luna Ultra ambayo na yenyewe kama unavyoona ina lens mbili. Ila hii kwa nini nimechagua Insta360 Luna Ultra over a brand ambayo imekuwa established kwa muda mrefu ambayo ni DJI Osmo Pocket 4 Pro? Inabidi nikufungulie, nikuoneshe kilichomo humu ndani ndo utaelewa. Ila hii ni bonge moja ya equipment kwa content creators. Yani nakushaurini sana, sasa hivi we are moving past cameras unless unajua unafanya VTC au unafanya vitu ambavyo ni top end. Sasa hivi simu is more than enough. Inapiga 4K, inapiga 8K, 30 frames per second, 60, zingine zinaenda mpaka 120 and above. Tech imeendelea sana. This is the future, ndo tunapoendelea. Tunapiga mobile photography, ina accessories zake, lakini leo tuko kwenye Insta360 Luna. Let's unbox this. Alafu mnipe maoni yako. Kama najua wengi sana nishakutana nao wana DJI Osmo Pocket 3 au Pocket 4, hata SNS Sky tulienda kanunua DJI Osmo Pocket 4. Let's see hichi ina nini cha tofauti kulinganisha na established brand kama DJI Osmo Pocket 4. Let's unbox this. Insta360 Luna. So kwenye Creators Bundle ukinunua unapata, unaikuta yenyewe extra battery, wind muff, stand, Insta360 mic. Hii nitakuja kuifanyia review. Tutaicheck this filter. So this is our guy. Bismillah. Okay. Looks premium. Hapa ndo lock, kwa hiyo aha, fanya hivyo then ina spring, ndo maana ukibonyeza inaachia. So this is the guy, mic. This is the first time I'm holding it, kwa hiyo that ka feeling. Sehemu ya kuweka memory card hapa. Okay. I believe sehemu ya kuchajia. Mimi sijai kuitumia hii, kwa hiyo I don't know how you flip it on. Aha. That's how you flip it. English. Get started. Fast ishaanza kuna nini? Okay, kwa hiyo kuna joystick hapa. Ukitaka kuizungusha hii, double press, swipe up to shoot, shooting parameters. Ukitaka, okay, shooting parameters. Kwa hiyo 4K mimi napenda kwa sababu ya action nitaipa 50. Okay, inaenda mpaka 4K up to 120. Ukiingia 8K inaishia 30. So mimi I'll go to 4K alafu nitaipa 50. Sawa. Aspect ratio 16, sawa. Nachagua nataka landscape au portrait. This is an unboxing.
Sio tutorial. Ila kabla sijahama, this is the magic part. Unaweza ukatoa hii, alafu hii ikaendelea kufanya inachokifanya. And nitakuja kuambia siri nyingine ya hii. Kwa hiyo kwa solo content creator hii inakufaa sana. Nitakuja kufanya tutorial. This is not a tutorial, this is just an unboxing. Na inashika vizuri. Pap. Kwa hiyo unakuja pap, unaona viji. So hakuna cha ajabu ambacho tumekifanya. How do I switch this off? Okay. Hii ni extra battery. Nataka kuongeza juice. Sasa ni extra battery ambayo inakuja hapa. Ikisha click hii imeshika vizuri. Kwa hiyo na extra battery, lakini unaweza ukachomeka screw ukai mount. Kwa hiyo hii unaweza kuwa unatembea nayo as it is. Hichi ni kimguu chake. Ukitaka kuweka kwenye meza unachomeka hii unaweka. Nothing special here. Nimeagiza nyingine tofauti. Hii mic hii, okay, kabla tujaingia kwenye mic, kuna filter hii hapa, kuna cable, lanyard. Okay, tutakuja kutumia. Of course hii ni wanaita dead cat au wind muffler. Sasa hii mic hii nakuja kuifanyia unboxing yake, tutakuja kuifanyia tutorial yake peke yake. Hii ndo Insta360 Mic Pro. Sasa hii comparison Insta360 Mic Pro, DJI Mic 3, sawa, ambayo kwa size hii ni kubwa, lakini ina vitu vya ziada ambavyo tutakuja kuvielezea huko mbele. Tutakuja kuifanyia tutorial yake na review yake, ila ni kubwa ukilinganisha na DJI. Hii inakuja kwenye creator bundle and hiyo ni filter yake. So tumefanya unboxing ya Insta360 Luna Ultra. Usichanganye, kuna Luna ya kawaida na Ultra. This is Ultra Creators Bundle. These are new additions kwenye Fuse Studio. Tuna lengo la kuzidi kuboresha Fuse Studio. Sasa stage inayofuatia, this was simply unboxing. Tulikuwa tuna unbox tuangalie kipi kilichopo na tuone the feel and look ya bidhaa ambazo zipo, kwa sababu hii this is a new one in the market. Sijui kama kuna mtu ambaye tayari Bongo ameshaanza kuitumia, lakini as far as I know, sisi ndo tunaifanyia the first real unboxing na tutorial yake inakuja soon. Hii sijaitumia, kwa hiyo sijui. And this will be doing a lot of content for Fuse Studio pamoja na Fuse Adventure. So what's next? Tutaifanyia in-depth review, tutaenda kuitumia tuone inatumikaje, ina perform vipi, nini maoni yako, tukutane kwenye comment section. It's your techie DJSMA255 na hii ni Fuse Tech.
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge Na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic. Fuse by DJ SMA inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ SMA, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.